Yeah, I left her house. She was too much. Too much drama.
Unaishi peke yako?
Yeah, I'm living by myself.
Nani anakulipia huko?
I have multiple people working on that.
Nasikia malaya wa watu ati
Multiple people working on that.
Yeah.
multiple.
Bwana yake anakujanga kwako?
Yeah, she comes. He comes while he's bored of his wife and crying children. He comes to chill with me because, like, I'm fun to be around.
Okay.
Yeah.
You are fun to be around.
Yeah.
So you are acknowledging bwana yake anakujanga kwako wakati hayuko kwake.
Yeah, he comes, chills. Then when the wife starts becoming too much, calling, phone calls, a lot of phone, I just tell him, go, go, go back to your wife.
Unataka utamu na utoi pesa vizuri.
So mi ni mchumvi chumvi,
Definitely, ushakauka though.
mi ni mchumvi chumvi, unaenda kutafuta huko usukari, uchumvi uchumvi chumvi ukuzalia watoto.
Na sunge style up, sunge style up kuwe kama sukari. Eh? We tangu mwanzo kifo la mende, kifo la mende, sungebadilisha bwana, uwe angalau sukari. Eh?
Tumesema nini? Tumesema aje? Rudia.
Kile kipindi tulipatana mimi na wewe, ulikuwa umechangamka. Lakini tukiendelea kuishi kila siku kifo la mende, kifo la mende mwanangu. Sungebadilisha angalau ungekuwa hata sukari kidogo.
Angekuwa
Eh?
I wish ungejua vile nilikuwa nakuvumilia we ghasia.
Ati unanivumilia nini?
Nilikuwa nakuvumilia tu, mwanaume jogoo.
Unanivumilia nini?
Kwenda huko, nilikuwa nakuvumilia tu.
Mbona nimezaa nao watoto?
Kwenda huko, umezaa nini?
Mbona nimezaa nao watoto?
Kuzaa si ni kitu ya dakika moja, hiyo ni kitu ya kuridhisha mtu mwanga.
Eh? Dakika moja aje?
Nenda kwa huyo malaya wako ai.
Nina watoto na wewe.
Kwenda huko kasia.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Of course, angels, I am back in the Garden of Eden, and definitely this is our second channel, the follow-up channel. So I want us to keep on subscribing to this channel, and I want us to keep on liking this banger. Si ndio? Yes. Now, of course, mkiniona hapa mnajua someone decided to come back to the reunion show and they wanted us to have more conversations because that is the best thing we can do, ndio tujenge maboma zetu. It is very important to have conversations in the family. Hiyo ndo the basic thing. Na mzee umerudi.
Ndio.
When you were here last time, I told you.
Uliniambia.
Bwana mwalimu ni Frederick.
Ndio.
Bwana Frederick, tafadhali, are you serious with this relationship? Wewe unataka tu kuniita mwanadada, unataka tu kuniita mwanadada Wanjiku, unataka tu kuniita majina za Kiswahili. Badala tuongelelee kitu ambayo imetuleta hapa, ambayo ni wewe umekataa kukaa kwa ndoa yako, unatoka nje ya ndoa. Mke wako amekuja hapa analia kwa sababu wewe umeenda ukapatana, ukaanza mahusiano na kazini yake ambaye ulikuwa unaita binamu, binamu, binamu. Tumekuja hapa tumekukamata wewe una negotiate mambo ya kupatiwa BJ, mambo ya sijui kufanyiwa nini. Unapatiana pesa huko nje badala uipeleke kwa nyumba. Sasa mimi nataka nikuulize swali.
Naam.
Because wakati watu walipiga simu kwa show na mkaadvisiwa na mkaambiwa whatever you were told. Tulitoka hapa na kila mtu akaenda njia zake. Wewe ulienda wapi?
Kwa hakika vile nilitoka hapa nikaenda nyumbani, nikakaa nyumbani kwa nyumba. Nimekuwa nyumbani na nimetazama vitu mingi na nimekaa chini nimefikiria sana. Na nimeona kwa kweli ile maisha nilikuwa naishi ama hiyo hulka nilitoa wakati tulikuwa na hiyo muda, tayari nilikuwa out of track, nilikuwa nje ya safari. Ndio. Ndio maana leo nimekuja kimasomaso nikawa nimenyenyekea sana. Nahitaji nirudiane na mwanadada yule mke nilikuwa naye, niongee naye angalau tusuluhishe mambo, isikue mambo ikuwe magumu sana, nahitaji kuwe rahisi. Maana maisha naisha ya leo sio kama ile ya zamani. Napitia changamoto, mateso makubwa sana.
Unapitia mateso gani?
Kwanza napitia mateso, mimi nyumbani niko peke yangu, yule mke nilikuwa naye aliondoka, mama Mordekai aliondoka tayari.
Okay.
Mimi mwenyewe ndio napika, mimi mwenyewe ndo nashughulika na kufua, nafanya shughuli vyote za nyumbani, napata matatizo sana. Alafu swala ya kuliwaza, yani Kuridhiana kwa nyumba, kuliwaza, sina mtu ambaye naongea naye ananiweka karibu, tunazungumza naye, ananiweka roho yangu iwe karibu naye. Napitia changamoto sana, naona mimi nimebaki tu mtu mmoja duniani, nahisi matatizo sana.
So unataka mke wako arudi ndo aendelee kupika na kukufulia?
Nahitaji awe amekuja angalau zile shughuli za nyumbani tusaidiane na yeye, alafu swala nzima tudumishe ya mapenzi na hiyo uhusiano wa ndoa, angalau tuendelee siku zote, angalau kimaisha tusonge kama familia.
Alienda na watoto ama ulibaki na watoto?
Yeye kaondoka na watoto.
Okay. Aliondoka na watoto.
Kaondoka na watoto.
Sasa si uko peke yako, you are free. That is what you wanted, ama?
Na nahitaji kumliwaza, nahitaji kulimuwaza, namuhitaji sana kwa maisha yangu.
Ni yeye ndiye anakuliwaza ama ni wewe ndo unamuliwaza?
Mimi nahitaji kumfikiria sana na kuwa naye.
Unamuhitaji, unataka kuwa naye.
Kwa sababu yeye ni mwenza wangu.
Na hizo vitu ambazo wewe ulikuwa unafanya ukimcheat, ukitafutana na wanawake wengine when you were paying for sex. Kwa sababu that's what I saw in your phone.
Yaani
Na haukutaka kuulizwa, na haukutaka kusema pole, na haukutaka kuaccept the consequences that were going to follow.
100%. Hapo nilivimba kinyaa, ikawa nimefanya mambo ambaye haendelei, si nzuri kwenye jamii.
Sasa kuvimba kinyaa ni nini surely, Mr.
Yaani nilionyesha kiburi cha juu, kiburi cha juu sana.
Frederick? Kweli, hiyo ni kweli.
Ndio maana naomba msamaha sana.
Ulivimba kinyaa.
Nilivimba kinyaa.
Okay.
Ndio, ikawa nina ujeuri wa kiume, ile ujeuri wa kiume. Ndio, lakini
Ukasema mwanaume yuko hapa, mwanamke yuko hapa. Ulisema mambo mengi.
ndio.
Mambo mengi sana ambayo ilikasirisha watu wengi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo wewe umerudi hapa unasema unataka usaidizi wa angels.
Nimekuja hapa nahitaji usaidizi wa Angel, maana yani nimenyooka. So, kwa saizi nimenyooka. Zile baadhi ya vitu mabaya nilikuwa nafanya pale, I say mwanangu, yani nimewachana nazo na nimereform. Nimekaa chini nikaliwaza sana, nikajiweka kwenye kichungi, nikaondoa hao madoadoa nilikuwa nayo yote. Nikawa nimenyooka, nikawa mimi ni kiumbe kipya.
Kweli.
Nahitaji ndoa niliyokuwa nayo, niendelee na hii ndoa. Angalau tuepushe, yani angalau tuangalie watoto wetu tufike sehemu fulani ambapo Mungu alituwekea, yani namaanisha destiny, hatma, tufike ile hatma yetu ya ndoa.
Wow.
Ndio.
Okay. Unajua mke wako tuko na yeye hapa siku ya leo. Na unasema hamjapatana tangu tutoke. Yeye alichukua watoto akaenda zake.
Hatujapatana. Ndio.
Unataka arudi nyumbani.
Nahitaji arudi nyumbani.
Sawa sawa, komanda tuletee Dada Joy, anaitwa Dada Joy, Mama Mordekai.
Ndio.
Akuje aongee na wewe, aseme kama anataka mahusiano yenu yaendelee ama yeye amefika mwisho.
Lakini mashallah,
Kwa sababu ulimuumiza kabisa na haukumwambia pole.
ni kweli nimpa jeraha la moyo.
Ulimuumiza kwa sababu ulikuwa na kazini yake, na unajua yule msichana alikuwa ni kama dadake. Bado mnaongea?
Nilikosea sana, hatuongei.
Wewe na Neema bado mnaongea?
Ila hatuongei kabisa.
Wewe na wale wanawake ambao ulikuwa una chat nao bado mnaongea?
I say nimenyooka, nimenyooka, wana Angel, nimenyooka. Nimenyooka.
Umenyooka kabisa.
Ndio.
Haunegotiate vitu kwa simu.
Hapana.
Haukopi madeni kuenda kunegotiate venye mtafanya mambo na wanawake
Hapana. Hiyo dhulma nimeachana nayo.
kabisa.
Nahitaji kuwa mfano mzuri kwenye jamii.
Okay.
Ndio.
Mke wako yuko hapa. Tutasikia kutoka kwake. Tutasikia kutoka kwake. Karibu mama.
Asante.
Wow, you look very beautiful.
Thank you.
Na hii kitambaa unafunganga, unajua nywele yako naona kumbe ni mzuri tu. Ama unapenda ukifunga? I like your jacket.
Thank you.
Hii utani plug. Hiyo utani plug ndio nijue pia mimi nitapata wapi kama hiyo. You look very lovely.
Thank you.
Karibu.
Asante.
Yes. I know mambo pia sasa sitaki kusema mambo yamekuwa magumu because you speak things into existence. Ni kweli?
Yeah.
Tangu tutoke hapa last time, what happened to you?
Vile mi nilisikiza advice ya wenzangu wenye walikuwa wamenicall wakaniambia Na pia mi kabla hata waniambie, ni vile tu nilikuwa na machungu, but kwa roho yangu nilikuwa nisha decide. So mi nilienda nikakaa 2 days, hiyo 2 days ilikuwa kutafuta nyumba, nikahama hapo.
So mulirudi kwa nyumba moja ukakaa 2 days.
Eh, eh.
Okay.
But sikuwa nakaa mchana ati nini, but hatukuwa tunaongea.
Okay.
So nikatafuta nyumba within those 2 days, nikachukua watoto wangu na vitu zangu kidogo tu, vitu tu zenye zilikuwa zinaniita mama, zenye nilibuy na hiyo pesa yangu kidogo, nikamwachia zake aendelee na life yake, na mi nikatoka. But ah, ah, nilitoka tu.
Ulimwambia umetoka? Ulitoka tu. Okay.
Nilitoka tu.
Yeah, alikuja akapata umetoka tu.
Eh. So mi nikaenda nikasema wacha niendelee na life yangu cause hapo niko better, sina stress, at least hata kama napata kidogo but inanisaidia mahali, unaona. So nikatoka nikaenda and I'm okay. Si unaona niko smart, hata nimenona, si kama ile time.
Now you are smiling. Hey, unakaa vizuri. Hata hii nguo si ni mzuri sana.
Mm.
We can all see.
Waambie hii si ya 2014.
Hii nayo si ya 2014 Angels. Hiyo nayo hapana. Hii nayo ni ile mzuri. Very nice material. Hadi mimi unaona nakwambia ni plug.
Eh.
Umejiendeleza. Eh?
Mm.
Uliambiwa focus on yourself.
And I focus now.
And you did.
Yani nakaa maisha tu smart, yani si expensive na siwezi sema ni cheap, but niko sawa na I have peace.
Yeah. Okay. Alright. Lakini sasa tuko na mgeni hapa leo, as you can see.
Mm.
Tuko na Mr.
Amejileta.
Frederick, mume wako, your partner ambayo mlikuwa mnakaa pamoja,
Sorry please, my ex husband.
your ex-husband.
Yes.
Alright. Unajua Madam Lawyer yule your cousin alisema kwanza tusiseme ni hiyo.
Mm. Mm.
Alisema ati oh, you are not married kwa sababu hakuna idhini ya serikali.
Yeah.
Sasa tutamuita ex what?
Ama tuseme ex friend.
Ex friend.
Ah, ah, ex baby daddy cause nilishazaa na yeye mtoto.
Okay.
Yeah, naweza sema ex, my ex dad.
Ex baby daddy yuko hapa.
Yeah.
Mr. Frederick amesema anataka akuje hapa, anataka mazungumzo na wewe. And that's why we decided we call this small meeting so that you see kama utataka anything to do with him. Yes. Uwanja ni wako.
Ndiyo, Mama Mordekai, tangu utoke kwangu, angalau nimekuwa na mchanganyiko kwa maisha yangu. Yaani sometime hata kulala usingizi nakuwa na ndoto kukuhusu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Nashindwa, ndiyo,
Ati uko na ndoto kunihusu?
ndiyo,
Kwani unakosaje usingizi? And you have, ngoja.
nakosa.
Unakosaje usingizi na uko na lawyer mwenye ako na pesa atakusaidia kila kitu. Number two, unakosaje usingizi ukinifikiria mimi mtu mwenye niko ligi ya chini, sikupei vile inafaa?
Unajua lawyer ni kochokocho, ila yeye kaongea mingi sana. Lakini
Ngoja, kabla uende kwa lawyer, I was your wife, si ndio? Na ulikuwa umenipromise unanipenda, unanifanyia kila kitu nini, but the moment ulitoka kwangu ukaenda kwa lawyer, unaona hiyo maneno unasema sijui kochokocho, sijui nini nini, cause nakumbuka uliyasema hata live. So uliyasema na uliyatamka na mdomo wako. So where
Sasa Mama Mordekai, naomba unipe muda angalau nijieleze.
okay. Okay.
Naweza kujieleza sana. Sasa lawyer kidogo kanichanganya sana, kanichanganya. Nikatoka kwa track yako ikawa naendana naye, lakini ile ilikuwa kitu mbaya sana. Singependa kurudia. Sasa kwa saizi wanafilosofa walisema kwa mtu mmoja angalau utafikiria sana kushinda mkiwa kwenye kikundi. Nilienda nikakaa chini sana, nikapiga darubini, nikafanya research sana, nikafanya uchunguzi, nikaona kidogo nilikuwa nakosea, sababu mwanzo tukipatana ilikuwa tulijenge pendo mimi na wewe, lakini vile kulitokea, nafikiri ibilisi pia saa zingine huwaga mbioni sana. Ndio maana ibilisi alichochea ikawa nimezungumza mambo ambayo hayaendani. Hasa kwa siku hizi kulingana na vile umeniacha, nimepitia mateso sana. Nimepitia mateso. Mara umbu inaniuma, inanichapa pilato, inanichapa kama kichapo ya Yahudi. Yaani nimeamua tu kunyenyekea na kunyoosha kila kitu.
Eh.
Angalau ile penzi tulianzisha tufike angalau sehemu Mungu ametuweka tufikishe.
Ndio maana hao wanadada wote nilikuwa nazungumza kwenye simu, nimeamua kuwawacha na moyo wangu nimekupa seat, wewe ndio lover, wewe ndio mpenzi, naomba turidhiane, angalau tujenge ndoa.
Umemaliza?
Sijamaliza ila naendelea.
Unaandika insha?
Insha? Hapana, namuelezea ukweli wa maneno.
Okay.
Mi bado nampenda. Kwa sababu alinipatia roho yake, lakini niligawa kwa upande, jambo ambalo nilivunja moyo wake sana. Naomba msamaha na niko miguuni pako, naomba tu nisamehe. Ila boy child sisi tunakosaga sana.
Wewe ni mwanaume, baba wa watoto ama wewe ni boy child? Are you a man or are you a boy?
Mimi ni mtoto wa, Mimi ni bwana na ni mtoto wa kiume.
Clarification, please.
I'm a boy.
So wewe ni mtoto, watoto wako wataitwa nini?
I'm not a girl. Mimi ni kiume.
Unaona, acha nikwambie, mwanaume akishakuwa kama wewe akakomaa vizuri kila mahali akamea ndevu hivi.
Ndio.
You are a man. Huwezi jilinganisha na mtoto ambaye unaita boy. Never. Ama maybe unafikiria ukirudi nyuma.
Lakini mama do...
Sawa, nimesikia mambo yako yote. Msamaha, nilishakusamea kitambo. Unakumbuka siku hiyo siku? Hiyo siku ndio nilikusamea, na hiyo siku ndio nilia machozi yakatoka kwa roho yangu na nikakusamea hiyo siku. So miguuni maybe uende kwa Yesu, lakini si kwangu. Number 2, sijui umbu inakuuma, sijui inakupiga kama Pilato, sijui nani, ikupige hata kama ngoma ya ile ngoma ya kanisa za kupiga mangoma, ikupige kabisa. Sawa? Ikupige kabisa, hata mapepo ikuingia ikupige kabisa. Lakini unajua nakaa na kuangalia, nafikiria maneno ulisema, mnafanana tu. Sioni kitu umechange by the way. So mi kitu naweza kuambia, msamaha wako umekubalika. Na si eti msamaha wako vile umekubalika, nitafuata maneno yako yenye umesema. Nimekusamea kama my ex baby daddy, makosa yenye ulinifanyia, si ndio? Nimekusamea kabisa.
Ndio.
Sina kinyonge na wewe.
Ndio.
Lakini mimi kurudi na wewe, kurudiana na wewe ni ngumu my dear. Tena sana. Kwa nini? Sasa mimi ni mwanamke mwenye najielewa. Sawa? I depend on myself. Hiyo kidogo ngoja, wewe uko kwa pay, ni payroll ama inaitwa nini? Si uko kwa payroll? Mimi siko kwa payroll. Jua inichape na hizo matunda zangu inichangamshe, lakini after all watoto wangu watakula, wanavaa, huyo mwenye huko anamlipia school fees, namlipia school fees. So kama ni hizo pesa zako unaona ndo zina unaona oh, nimemiss familia yangu. Wewe si ulipata mchepuko ukasahau hata watoto? Si uliwasahau? Sasa hii nini nakufanya ukumbuke hao watoto? Nini nakufanya wakumbuke?
Kumbuka Mama Mordekai, Mungu akiumba dunia aliumba
Wakati ulikuwa unakosa huko unajua Mungu aliumba, si ndio?
Naomba unisikilize tu.
Hapana, time hiyo time si mbali, si ni 2 weeks. Huko umeona ni Mungu, si ndio? Ama huko unaona Mungu. Mimi tu kitu naweza kuambia, mimi sitaki maneno mengi. Wanasemanga mafi ya kale hayanuki, yangu yananuka tena vibaya sana kama ile fresh. So kitu naweza kuambia ni hii, fanya hivi, just move on. Ama tafuta tu, kama unaona unanipenda, tafuta dem mwingine kama mimi huko nje. Si lazima afanane na mimi. Uanzishe life na yeye, uendeleze, then uone ile makosa yenye ulikuwa umefanya, make sure haumfanyii hata yeye. Sisi wanawake hatufanani mioyo. Mungu aliumba kila mtu na roho yake. Kuna wenye walipewa roho ya simba, ya umbwa, ya nini. Mimi usione nilinyamaza nika move on pole pole, ukafikiria huyo mwenye utapata na yeye umfanyie hivyo, atakuacha hivyo. So mi kitu naweza kuambia, me and you. But kama unataka kuona watoto, watoto ni wako, sitakukataza. On weekend watoto ni wako, sitakukataza, sijui eti niseme oh, sijui nini.
Weekend ndo achukue watoto.
Weekend.
Okay.
Tena one day. Saturday.
Saturday.
Sunday I have to go with my kids to church.
Okay.
Jioni nafaa masaa kama hii nimerudi na wa prepare for the next day kwenda shule, ama ungoje wafunge shule. Lakini mimi na wewe I'm okay, satisfied and niko tu sawa.
Mama Mordekai, Wewe ni mtu umeokoka na unaenda kanisani.
Na Mungu Sikiliza, sikiliza kwanza, sikiliza, sikiliza.
Saa hii ndo umeona naenda kanisa. Ngoja. Saa hii ndo umeona naenda kanisa.
Naomba unisikilize.
Ile time yenye tulikuwa tunaenda na hata wewe nilikuwa nakubeba na kupeleka church.
Naomba unisikilize.
Lakini maneno ya church yalikushinda.
Lakini naomba tu unisikilize.
Si uligeuka ukawa kahaba.
Naomba tu unisikilize.
Oh, excuse me, oh.
Wewe ni Mkristo na Mungu Mungu amekataa talaka.
Wewe ni Muislamu. Wewe ni Muislamu.
Mungu amekataa talaka.
Ati Mungu amekataa talaka.
Mungu hafurahishi na talaka.
Tafuta bibi mwingine.
Wakati tumeoana, mbona wataka talaka?
Talaka gani na hata hujaputa ring on it?
Si hata ule malaya mwenzako si alikuwa ananidharau kwa sababu ya nini? Kwa sababu you don't have marriage certificate. Hauna hata ring ya plastic yenye watoto wananuanga sweet wakinipatia, ushanipea?
Sasa ndoa sio Ndoa sio hiyo pete.
Hakuna. Sasa ndoa, okay, ndoa si pete.
Sio Ndoa sio pete.
Ndoa si pete, si marriage certificate.
Ndoa ni mioyo.
Sikia.
Ndoa ni mioyo miwili inayokuja kupendana.
Mioyo ambayo hiyo mioyo hiyo mioyo unataka ipendane, hiyo mioyo unataka upendane ndio ulishavunja kitambo ukasambaratisha.
Hiyo ndio ndoa. Ndoa sio pete.
Unataka unafikiria hata hiyo yenye ulivunja vunja ukirudisha pamoja uweke nini itarudi hivyo vile ilikuwa.
Sasa sikiza Mordekai. Hivi nakwambia hivi.
Pole. No.
Tangu uondoke maisha yangu haijakuwa the same.
Inaharibika kabisa.
Maisha yangu imekuwa
Acha nikwambie, yasambaratike kabisa ndio upate akili, ndio wanaume wenye huko nje wenye wanakuona na wenye wako na tabia kama yako wajue.
Walearn.
Yeah, you have to learn lessons.
Wajue kuko na consequences to what you do.
Yes. Uhangaike kabisa.
Ujue, Mama Mordekai, karma ipo, usilipize kisasi.
Uhangaike hata ukule nyazi. Mimi siwezi kuhurumia. Me and you, who will face karma?
Karma ipo.
Mimi na wewe ni nani?
Naomba usilipize.
Nilikufanyia nini? Nishai kucheat? Uliwahi pata kwa simu yangu nimekucheat? Never. Umecheat na wangapi? Hata nilikuwa nafikiria ni kazini yangu tu, kumbe malaya tupu, umejaza wanawake huku na huku huku, sijui GB sijui nini.
Hiyo ni zamani.
Ushainipata?
Hiyo ni zamani, nimetoka kwa hiyo.
Wewe ni wewe tu, hata kama umetoka toka na focus na mtu mwingine, but not me. That's my final decision.
Lakini unajua Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika.
Na sitarudia.
Ila ndoa yangu nayo ilivunjika.
Najua hata unaweza pika na mkono, lakini sasa wewe hiyo ndoo yako yenye ilivunjika, tafuta ingine, rekebisha. Si hiyo si mimi sasa nilikuwa mwiko nimevunjika, hautakosa kupika ugali, si ndio?
Kwa hivyo
Hautakosa kupika ugali, utachukua miti uchonge ingine upike. So kitu naweza kuambia ni tafuta mtu mwingine muendeleze life.
Kwa hivyo unataka kujiunga na wale wana mabwana?
Ngoja kwanza.
Swala nyeti tu. Ungependa kujiunga kwa ile kikundi ya wanawake wana mabwana?
Si eti ningependa kujiunga, naweza sema ni mimi wa kwanza kujitengenezea. Ni mimi wa kwanza. Kwani wakati ulikuwa unaenda na wewe mala yako, nilikuwa na bwana gani kwa nyumba? Si ulikuwa unakuja unanipata mimi na watoto wangu. Na I decided to move out.
So Umekuwa tu peke yako, hata kama ulikuwa kwa hii ndoa.
Peke yangu. Na nilikuwa kwa ndoa and I was alone. Ushai kuja ukaona mtu? Hujawahi hata siku moja, si ndio? After umetoka hizo 2 weeks, ushainiona na mtu? Ushawahi? Hujawahi. Unaona vile unazuba? Hujawahi. So hizo maneno zako za kujitungia, jitungie kabisa. But mimi na wewe never.
Lakini, Mama
With good capital letters and three very good exclamation marks, I say never.
Hakuna jambo ngumu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Najua hata ukisema
Ila nimekuja.
Hasa si basi wewe umekuwa ukiombea ndoa yako?
Nimekuwa nikiombea, ndio maana namwambia aje. Namwambia hakuna jambo ngumu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli?
Na hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Nimekuja siku ya leo kimasomaso na kunyenyekea.
Sasa mkate ni nani?
Nimekuwa nikinyenyekea.
Unataka kunilinganisha mimi na mkate ama na huyo mwanamke wako mwenye atumia akili?
Mama Mordekai, Wakati mtu anaponyenyekea kwa miguu pako, Wakati mtu
Unashaiona mtu ana regret? I regret the day nilikupata wewe, wacha nikwambie. Juu kama ningepata mtu mwenye ako focused, sasa tungekuwa mbali.
Nilikuwa focused, ndio maana una watoto.
Ulikuwa.
Nisingekuwa focused ungekuwa umezaa
Kukuwa na watoto, acha nikwambie, kuzaa watoto is not focused kwa baba.
Kuzaa watoto inamaanisha nilikuwa focused bado.
Unashughulikia wale watoto. Anza na kuwashughulikia.
Huyu hata anakuumisha kichwa bure. Huyu anakuumisha kichwa.
Okay.
Huyu kwanza hajaji kabla kuja hapa. Okay.
Is it okay for him to send money for the children?
Sasa ukiona anaweza tuma.
Ndio nataka tuanze hapo.
Naweza tuma sababu nipo kazini, nipo kazini
Utatuma? Okay. Utakuwa unatumia mama ya watoto pesa ashughulikie watoto wake? Kwa sababu that is how you start mending the relationship actually.
Naweza hiyo nitatuma, lakini nahitaji niwe naye.
Kwa sababu Unahitaji uwe naye.
Wacha nikungoja.
Akiwa mbali hautumi.
It's okay.
Akiwa mbali nitatuma, lakini nahitaji.
Sasa tuanze hapo kwa sababu unasikia amesema amekusamea, lakini you cannot force someone to do what they don't want to do. So usiforce sana kwa sababu yeye bado anaendelea kuheal na ana heal at her own pace.
You cannot decide for my heart.
Akiamua atataka mrudiane ni sawa, akiamua atataka afanye mambo yake pia ni sawa, lakini majukumu yako ni moja. Mwanzo ushughulikie wale watoto wako kwa sababu wewe ndio baba yao.
Tunakubaliana hapo?
Ndio.
Yes. So kama ni hiyo pesa unamtumia, kwa sababu hata kama unaona ako hapa she's very strong, she still needs the support.
Na ile kitu najaribu kusema kwa sababu ile mahusiano nilikuwa naye ndio naomba sana angalau arudi tukue katika hayo
Au
Acha nikwambie, mtu akikosanga, akiona amekosa, najua kweli ni mimi niko na makosa.
mahusiano.
Unajua mtu anafanyanga nini? Mtu huwa ananyenyekea, anaomba msamaha, ananyenyekea, anakubali makosa. Lakini tumekaa hapa masaa mangapi? Unaona akinyenyekea?
Makosa nimenyenyekea, makosa nimenyenyekea mpaka nimekuambia nilikukosea.
Unaona anaweza nyenyekea kweli? Wewe si mtu wa kunyenyekea. Na nikakwambia
Ukasema pole.
Nimenyenyekea, nikasema nimebadilika tayari.
wewe badilika kwa wengine but not me, excuse me.
Yale ya kale nimeachana nayo.
Okay.
Kuzungumza na mabinti nimewachana nayo.
Wewe zungumza nao, time is yours.
Na nimehitaji kuwa mwaminifu kwako.
Hiyo time ulikuwa na mimi, si ndio? Lakini ulikuwa unaongea nao, but ulikuwa unaongea nao kwa kujificha ili nisijue, na ukweli sikuwahi jua, nilikujua tu huyo kazini wangu. So sahi you have free time to do kile kitu.
To do whatever you want. Ongea nao, walete pahali.
Hata ukitaka kulala nao hapo kwa barabara, lala nao. Dunia ni yako.
Niko na swali kwako ma'am.
Hiyo pesa tumia.
Niko na swali kwako kwa sababu we are talking about your family here.
Yeah.
Si ni kweli?
Yes.
Yule kazini yako bado she's part of the family. Watu walijua nini ilitendeka? Kwa nini wewe na mzee hamko sawa?
Mimi hata sijai ng'ang'ana kutafuta mtu because haitanisaidia.
Kweli.
Hainisaidii.
So kuzo hamjai ongea.
Hatujai ongea na sina time yake.
Okay.
Kila mtu tu akanyage line yake.
Na haujui kama bado ati wanaongea ama waliacha.
Hata sitaki kujua juu haitanisaidia.
Yes.
Haitanisaidia. Mimi nishavunjika roho, nikajiundia mwenyewe, nikajitengeneza, nikatulia. Hakuna mtu mimi alikuja kunijenga roho. Sawa. Si yeye aliungana na ule wakanitukana.
Sasa swali ni Now let's come here kidogo, kwa sababu at the end of the day mzee wako anasema amenyenyekea, sijui amejichunga, akatoa madoadoa sugu, akafanya nini, mambo mingi.
So mi hata hiyo doadoa siku yaona, ni mwenyewe ameyaona.
Sasa anasema anataka mujaribu kuja kwa no.
Na no, I said no and I repeat, no.
Is it okay if he helps the children?
No with capital letters N O no.
Is it okay akituma pesa for the kids?
Akituma pesa, kama anataka kutuma pesa nitapokea.
Okay.
Kama hataki pia akae nazo. Kwa nini? Kwa sababu hii time tumekuwa na yeye alikuwa na pesa but hakuwa anashughulika.
Haku kweli.
But watoto si walikuwa wanakula, wanavaa, wakuenda shule si alikuwa anaenda shule. So it's up to you. If you want to send willingly, send. Kama hutaki pia wacha.
Utasaidia?
Lakini Mama Mordekai,
Shinda hapo na malakini zako.
Mama Mordekai, na nahitaji unisikilize kwa makini.
Mimi nishakusikiza lakini sioni kitu.
Kumbuka kile kipindi tulikutana naye, kumbuka tukikutana naye.
Wachana hizo matakataka unaniambia ati sijui kumbuka ile kipindi tulikutana naye.
Tukikutana nawe au hukuwa na haya mazungumzo.
Na we kumbuka yale, si ndio tutoka nawe mbali.
Na
Na we kumbuka kwanza tulikuwa kwa kamera ukiongea, ukisema sasa unataka nini?
ulikuwa unazungumza nataka tupendane, turudiane, mapenzi matamu.
I'm good and okay. Pole sana. Matamu na huyo choko.
Mapenzi ndio kila kitu duniani.
Ni kama wewe umetafuta ukimwi huko unataka kunipea.
Na mapenzi yana raha dunia.
Unaona huyu? Huyu ametafuta ugonjwa huko anataka kunipatia.
Mapenzi yana raha dunia, Mama Mordekai.
Umeshindwa na wale. Kwani hao wote? Na ulikuwa mama ukisikia akisema simridhishi, sijui nini, sijui nini.
Yeah. Yeah.
Nilimjibu, si nilinyamaza?
Na sikumbuka akisema kifo cha mende mimi.
Exactly.
Ulisema kitu kama hiyo.
Kifo cha mende. Mimi hiyo kifo changu cha mende ndo niko nacho bado.
Ulisema huku ni kifo cha mende tu.
Wewe kama umepata sijui ya inzi, sijui ya umbwa, sijui ya nini, kanyaga kubwa kubwa ukisonga, tafuta ukienda.
Sasa. Huh? So in short for you, you don't believe him.
Hata simuamini, simutrani. Yaani hata nikimuona tu hivi namuona tu sijui kama nini.
Okay.
Acha nikwambie ukweli.
So hakuna mambo ya kumend anything hapo.
Unaona hata sitamani, sitamani hata nikuone hivi kwa macho yangu. Juu nikikuona hivi unanikumbusha machungu. Acha sasa nikwambie. Sitamani kukuona mbele ya macho yangu.
So what do we do because of the children now?
Sasa
Kwa sababu wewe unajua unataka kwenda kwa mapenzi but yeye ameshatoka huko. Sasa tuongee kuhusu watoto ambao wako pale.
Sasa yeye anataka mapenzi eh.
Si ni kweli? Venye watasaidika na venye watasoma. What do we do about your children?
watoto anaweza kunirudishia watoto ni waangalie mimi.
Pole Mabeka.
Akurudishie.
Hati nimrudishie
Ama
Usikia, kwa lugha yetu kuna hii msemo inasema okania ebilila ahiloka swala.
Okania everira onwe kaswaria.
Yaani hii inamaanisha hivi. Mwenye alipupu pale anaenda, anapupu then anaenda. So huyu mtu atakuja yakanyage. Ndo siku ingine akitembea kama ni pale, akifika pale anakumbukanga haraka, kai hapo nilikanyaga, anaangalia
Chini.
So hii ni kwako.
Mimi hata mwanaume mwingine akuje siwezi. So I have two kids. I do anything, kila kitu. Ndo namwambia yeye mwenye alitamka, alitamka tu, akitamka akijua anatamka kama vile anaongea, lakini ule ambaye alitamkiwa ndo anajua ile pain.
Kweli. Yes.
So kuliko yeah.
The betrayal.
So kuliko tuende kwa mambo mengi yo sijui I said no.
N-O capital.
Kwanza yeye sahii anasema oh, mapenzi, nataka tupendane, sijui turidhiane. Amesahau kama ako na watoto. Unaona hata usikie akisema oh, umesikia penye amesema, umesikia?
Hata ni mimi ndo nataja watoto wenyu hapa ni kama ni wangu.
Umesikia mahali akisema ndalipa school fees.
Mimi ndo nataja watoto.
Umesikia? Umesikia mahali akisema ndakuwa natuma hata kama ni 2,000 watoto wakikula. Uongezee hata kama ni hiyo yako. Umesikia? Yeye anataka nini? Na si ulikuwa umezoea mapenzi ya kununua.
Mapenzi.
Hiyo pesa yako bado uko nayo, sijakuomba. Nunua mapenzi ukienda. Nunua tu. But for me I say no. No, with three good exclamation marks.
Lakini akitaka watoto umesema ni Saturday.
Only Saturday.
Achukue wacheze wafanye chochote, awarudishe by Sunday muende church, Monday warudi shule.
Yeah. Yeah.
Okay?
Yes.
Watoto wanajua mumeseparate.
Tena hakuna siku yenye nitampea watoto ati wanaenda kulala.
Okay.
No, walale wapi?
So watoto mtawaambia mumeachana ama what happens now?
Na nani? Waone tabia gani? Huyu nilikwambia tumekaa muda gani? Almost 4 months. Wakati alitokanga na kazi yangu, kwa watoto hawajamzoea. So wamemzoea akikuja mara moja wamuone ni hivyo.
Okay. So hata hawajui nini inaendelea.
Hata I'm sure watoto hata waezi enda na wewe.
Okay.
Waezi.
All right.
So wewe kaa tu hapo kae kama niseme tu ni
Lakini Mama Mordekai usikuwe na roho ya kichawi.
Kichawi.
Yaani
Ebu mzee tufanye aje?
huyu anafaa hata mngenipea tu time. Unaona huyu anataka discipline. Vile ako hivi, hata huyu amepita panga. Huyu mnanipea shoka na mnasonga kando. Nijue vile ndaongea na Mungu huko kwa kuua, wallahi.
Haya, tusiongee hivyo.
Wewe haujui kunini?
Unajua bado huyu ni baba ya watoto.
Haujui kuapologize, haujui kukubali makosa, haujui kukubali vile umeambiwa. Kama ungekuwa mwanaume wa akili ungesema saa hii ni kama hata bibi yangu bado ako na hasira, but wacha nimsikize kwa saa hii niende, nitafikiria tena nirudi.
Nirudi.
But you are just say, oh, hey, hey, who are you?
Nimekusikiza, nitaenda alafu nitarudi.
Utaenda urudi wapi?
Si umenishauri?
Nimekwambia uende urudi.
Si umenishauri sasa nimekusikiliza.
Amekupatia nini Mwakenya?
It was just like an example.
Amenipatia Mwakenya.
Yes.
Sasa nimekusikiliza, nitaenda.
Alafu utarudi. Mambo itakuwa imetulia.
Nikienda nitaenda hata nitakuwa natuma pesa.
Si hata nyi mnaona guys, si hata nyi mnaona mwanaume nilikuwa na yeye nilikuwa ni mimi namvumilia.
Alafu wakati utashusha roho yako, wakati utashusha.
Si hata nyi mnaona. Juu hadi communication ni ngumu. To understand it's very hard. Jameni.
5 years bado hajakusoma.
Bado unaona mpaka yani nimchanue. Si mnaona hata ni mimi guys, you can just tell by the way.
Lakini kumbuka tukikutana huko aina hiyo.
You can just tell guys.
Amekuambia si ameshakupea Mwakenya.
Kusema tu ukweli.
Wewe tufanye aje?
Hata nyi mnaona ni mimi nilikuwa nimemvumilia.
Wewe enda, utarudi, atakuwa ametulia, tutazungumza.
Communication, ku understand jameni.
Ya leo sioni kama itaweza, Angels.
Hai.
Hata sitaki kuwaambia last words because I know this is not the last time.
Hapana. Hai.
Okay? So now Angels, this is what we are going to do. We are going to let them go back to their homes. I am going to leave this at that. Advise them, comment there. And of course, as always, that's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.